Au eneo ambalo tunajenga choo ambacho kilikuwa ni choo cha watoto wetu wa kike kama ambavyo nimeambiwa matundu 20 yako matundu 24 jumla. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mnaifanya. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada zake ambazo kwa amezifanya na maelekezo ambayo amekuwa anatoa katika halmashauri zetu katika kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri masuala ya elimu na miundombinu ya elimu. Ni jambo ambalo mama amekuwa analisisitiza, na nyewe mtaona katika maeneo mengi Mheshimiwa Rais amekuwa sana anasukuma sana gurudumu la elimu kwenda mbele kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu katika mazingira mazuri. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge dada yangu Daktari Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa kujitoa kwake, kwa kujikurubisha karibu kabisa na wananchi wa jiji la Mbeya. Niseme kwamba tumepata mbunge ambaye anajua nini maana ya ubunge, lakini tumepata mbunge ambaye anajua nini akifanya kwa wananchi wake ili kuondoshea matatizo wananchi wake. Mbunge amekuwa ni mfano sana, dada yangu Dr. Tulia, kila mahali anapokea tatizo lolote huwa anakuwa mbele kabisa. Na kama ambavyo mmejionea wenyewe, nilipokea tatizo katika shule yetu ya Kalobe, alikuwa wa kwanza kufika na akatoa mifuko 100 ya simenti ambayo thamani yake ni karibia milioni 1 na milioni 1 laki 6 na usheu. Ni fedha nyingi sana, lakini akatoa na milioni 1 keshi. Hii nataka mbunge ambaye anaweza kujitoa, mbunge ambaye amechukua nafasi ya ubunge kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa niwaambie ndugu zangu kwamba si mimi namshukuru sana, na mimi binafsi niseme kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa umea wakati mbunge amekuwa Dr. Tulia, kwa sababu amekuwa ni msaada mkubwa kwangu, amekuwa ni mfariji kwangu, amekuwa ni kiongozi ambaye katika mambo mengi ananiongoza, na mimi kwa kweli kufuata mfano wake naamini kwamba nitafanikiwa na nitakwenda vizuri pamoja naye, kwa sababu naamini kwamba kila anachokifanya kiongozi wako wa juu lazima wewe kiongozi wa chini ujifunze kwake. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake ambazo alikuwa anazitoa. Lakini nishukuru halmashauri na mkurugenzi, nimshukuru na watendaji kwa kuweza kutukubalia kutoa hizi fedha milioni 15 ambazo zimekuja tayari Kalobe na zimefanya kazi na kazi inaonekana. Na niwapongeze kwa usimamizi wenu, kwa kweli kazi inaonekana imefanyika vizuri na yale malengo ambayo tulikuwa tunayataka, naamini sasa tunakwenda kuyafikia yale malengo ambayo tulikuwa tunayataka kuhakikisha kwamba hivi vyuo vinaisha na wanafunzi waanza kuvitumia ndani ya muda mfupi ujao. Nikupongezeni sana sana ninyi walimu pamoja na kamati ya ujenzi na manunuzi kwa kazi kubwa na uaminifu ambao mlikuwa mnaofanya. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa katika fedha ya serikali. Fedha ya serikali inatakiwa tupeleke kwenye malengo ambayo yamekusudiwa. Tukianza kuichezea fedha ya serikali, ujue unachezea maisha yako. Kwa sababu kuchezea fedha ya serikali unachezea maisha yako, unachezea umri wako. Lazima fedha ya serikali iende kule inakotakiwa kwenda, ikafanye kazi kwa ajili ya jamii, ikafanye kazi iliyokusudiwa. Sasa hizi fedha zilitolewa kwa ajili ya hivi vyoo na imefanya kazi mpaka hapa, na ninaamini tutakaa tena sisi kuona kwamba namna gani tuongeze katika kuhakikisha kwamba pale palipobakia tunapamaliza ili vyoo vianze kutumika kwa wakati na miundombinu iweze kuwa mizuri zaidi ili kuwafanya watoto wetu wapate elimu katika mazingira mazuri. Lakini kama ambavyo mwalimu kasema, mimi binafsi kama mstahiki meya nitatoa mifuko 10 ya simenti, namkabidhi mheshimiwa diwani, namkabidhi hela kwa ajili ya kununua mifuko 10 ya simenti. Na kwa niaba yangu mimi na wadau wengine ambao wamejitolea, nishukuru Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kwa kinatekeleza ilani yake vizuri, na nyinyi mmejionea na mmepata diwani ambaye diwani yuko makini, kwa sababu diwani kama hajiongezi naye inakuwa ni shida. Diwani unapata tatizo, ndio kwanza unalitatua, unaanza njia ya kulitatua au ndio unawachana na watu wengine. Ndivyo ambavyo wanafanya diwani wenu. Alipopata tatizo la choo alianza kwanza yeye, lakini baadaye akaanza kutafuta maeneo mengine, baada ya kwamba kisha kaa na wananchi wako kuona kwamba jambo la haraka tufanyeje. Lakini diwani anakupigia simu hajafanya chochote, kwamba ofisi ya mstahiki meya haiwezi kufanya chochote, maana madiwani wanatusaidia huko. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana diwani wenu, yuko makini, yuko vizuri sana na amekuwa na uhusiano mzuri na halmashauri. Madiwani wote wa jiji tuko nao vizuri na tunafanya nao kazi vizuri. Ila kama wewe diwani hutaki wewe mwenyewe kushirikiana na jiji, hiyo inakuwa ni dhambi yako wewe. Lakini sisi milango iko wazi, tunashirikiana na kila diwani, madiwani 36 wa kata, madiwani 12 viti maalum, tunashirikiana nao vizuri, milango iko wazi. Diwani yoyote wakati wote anakuja, tunakaa, tunafanya kazi, tunakwenda mbele. Ndio maana tunaona katika awamu hii, kipindi hichi tumepeleka pesa nyingi za mapato ya ndani katika kata mbalimbali kwa ajili ya kuweza Kurekebisha miundombinu ya shule, miundombinu ya ofisi za kata, kwa sababu lazima kata iwe na ofisi nzuri unapohudumia wananchi waje kwenye ofisi inayopendeza. Sasa mwananchi anakuja kumhudumia kwenye ofisi ambayo rafiki bati inataka kuanguka, anakuwa na wasiwasi. Kwa lazima anapokuja mwananchi kutaka kuhudumiwa aje ofisi inapendeza, sio tena unasema mara mwingine anasema kwa nini mnajenga ofisi za kata? Hivi kweli uache kujenga ofisi ya kata kwa mhudumia mwananchi kwa nyumba ya kupanga au kwa mhudumia wananchi kwa nyumba ambayo inataka kuanguka? Si sahihi. Lazima ofisi iwe nzuri, kwa sababu hata muonekano wa mtu unakuwa mzuri pale anapokuwa mzuri anapofikia ofisini. Mtu akifika ofisini muonekano ukiwa mzuri, anajua na hapa huduma nzuri nitapata. Lakini akifika ofisi ya kubabaisha, anajua hapa na wababaishaji tu. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana, tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa pamoja. Naamini tukishikamana kwa pamoja, tukiaminiana, tutafanya kazi nzuri na tutakwenda mbele.
Makadirio ya ujumla ya gharama ya ujenzi ili choo kukamilika ni milioni 39, na fedha ambayo tulishapewa tayari na mkurugenzi wetu wa jiji ni milioni 15. Kwa hiyo ili kukamilisha shughuli zikamilike sasa bado milioni 24.